Maana ndio mtapata tafsiri vizuri. Waliokaa. Na kwa nini walikaa hapo? Haleluya. Ni kwa sababu ukisoma Biblia inasema kwa sababu waliasi maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa tunarudi pale pale tulikuwa juzi, kwamba watu walipoasi Mungu walikubali kukaa ndani ya nyumba ya Mungu na wakiwa waasi na wakiwa wamefungwa. Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nauliza, kwa nini hii shida iko ndani ya kanisa? Mungu akaniambia hao watu walifungwa kwa sababu waliasi maneno ya Mungu. Hao watu walisema wameokoka lakini hawakuokoka. Waliingia na vitu zao katika nyumba ya Mungu. Na wengine walienda mpaka wakapata viti za wazee wa kanisa, wakawa ni wakubwa pale. Na ikifika Disemba, ikifika wakati wapi wanaenda kufanya, wanaenda kutoa dhabihu zao kwa miungu yao. Na wakisema wanatolea Mungu, lakini kwa miungu yao. Halo? Sasa Bwana anasema nini hapa? Anasema walidharau shauri lake aliye juu. Na nilipoanza kusoma pale katika Biblia nyingine inasema katika Isaya walisema, enyi watu wenye dharau, mnao dharau. Watu waliokuwa na dharau na watu walio na dharau sasa. Na lazima watu wa Mungu waweze kujua sasa kwamba kuna watu walio na dharau. Wanasema Bwana asifiwe, lakini ni ya uongo. Haleluya. Ndio sasa saa hii imefikia wakati Elijah alipokuwa anapambana na manabii ya uongo. Sasa lazima saa hii Yesu wako aonekane ni Yesu aina gani. Haleluya. Kama unamtaja Yesu lazima tuone huyo Yesu wako aina gani. Maanake kukiingilia kwa Biblia inasema kwamba kuna kina Beri Yesu, kuna kina John Justo, pia wao walikuwa wanaabudiwa. Kuna Artemi wako hapo. Na walikuwa ndani ya kanisa. Ndio juzi nilikuwa nikizungumza nikasema revival watu wanaipenda sana na wanaitaka sana. Lakini revival itashukia wapi? Haleluya. Mioyo ya watu kama imefungwa kwa chuma, wapi Mungu atashukia? Shika, mnanielewa hapo sasa? Wanaomba Mungu, watu wanaomba sana lakini bado hawajagusa moyo wa Mungu. Na Mungu atashukia wapi? Mungu atashukia katika mioyo ya watu. Sasa kama kuna mioyo ambayo iliyoasi, atashukia wapi? Haleluya. Na Roho wa Mungu hawezi kushuka atembee, ajiumbe atembee. Atajiumba kwa mwanadamu, ashuke ndani ya mwanadamu ndio atende kazi katika ndani ya mwanadamu. Na huyu mwanadamu alifungwa. Na mahali alifungwa, alijifunga yeye mwenyewe anajua. Haleluya. Watu wengi wamejifunga na waganga na hawataki kuachana na waganga. Wanasumbua hata kanisa la Mungu. Maana hawataki kuachana na waganga. Maana pale ndio waliweka dhabihu zao kubwa. Haleluya. Sasa kanisa la Mungu wapendwa, Biblia inasema waliasi. Uangalia hapo tena wamefungwa. Bwana na uko anauliza, kwa nini kama ni magonjwa ndani ya kanisa iko pressure, sukari? Mimi naambiaga watu sukari ni ya huko nje, nje ya Jerusalem, watu wasioamini. Ama haleluya. Sasa ukiona shida iko ndani ya kanisa, jua huyu mtu. Mimi hata naulizaga watu, mahali kuna malaika ya uponyaji, mahali kuna kila kitu, hiyo ugonjwa itapatikana wapi? Haleluya. Lazima kama ni ugonjwa kubali kufunguliwa. Haleluya. Lazima ufanye nini? Nikubali wewe mwenyewe. Ndio siku moja nilikuwa na juni jana nilikuwa nazungumza. Sema Unajua watu wameombewa sana, si ndio? Haleluya. Na kutabiriwa sana, na sadaka watu kutoa sana. Kornelio aliambiwaje? Sadaka zako zimefika na maombi yako imefika, lakini tuma watu Jopa, bado kuna kitu imebakia kwako, kwamba huna wokovu ndio unateseka. Sadaka kwa funyire to na maombi kwa vyalomba kila kitu na kila saa, hata umeyaweka kwa timetable eti kabisa msiku kwa lomba na kwa kunya sadaka. Haleluya. Lakini mwenye kurudisha ritani ya maombi yako, mwenye kufanya ritani ya pesa zako ulizotoa kutoka pale ukaweka, ni Yesu. Haleluya. Tunaona watu sasa wanalalamika, hai niko ndani ya kanisa, mimi ni sijui ni chairman waki. Lakini je, una Yesu aliye hai ndani ya maisha yako? Haleluya. Kornelio alitoa sadaka. Kornelio aliomba maombi kila saa, lakini ndani yake kulikuwa hakuna uzima. Watu walijifananisha kwamba ni watu wa Mungu, lakini hawana uzima. Yesu ndio uzima. Unanielewa? Mahali kuna Yesu, ukitaja Yesu, maana ndio uzima, ndio uhai, ndio uponyaji, ndio ufufuo, ndio kila kitu. Hapo lazima mambo yafanyike. Haleluya. Unaonaga mimi sikuwa na haraka na mtu. Mtu akikuja, uko na shida gani? Unatakaje? Hai, nikuta kunitesena malo. Unajua huyu ni ukoo ya kina Kornelio. Haleluya. Sasa kuna mahali mimi huwa naeleza watu, ninaweza nikakuambia hata na simu ukapona. Naweza nikakuambia na simu hata ukapata miujiza. Hivi sasa tuko na dada mmoja kwa Uganda anang'ang'ana kuku, alikuja hapa safari moja. Amekaa miaka mingi sana bila kupata watoto. Na tukacheka, nikamwambia unataka ngapi maana umechelewa? Kasikia Bwana akisema si nne. Hai, nimepokea. Lakini wale watoto walipata, ikawa imebakia sio mwezi mmoja na nusu ndio wazaliwa, wakazaliwa mapema. Lakini wao wakashindwa, wakalala zaidi, moto ikazidi, wale watoto wote wakaisha. Lakini tunapozungumza sasa hii bado wako na mapacha mawili ambayo sasa hivi wamekuwa wakubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anafanya kazi kulingana na imani yako. Mungu anafanya kazi kulingana na neno la Mungu uliamini. Licha kama hata umeombewa mara 20,000, lakini kuna kitu ambacho bado hujafikia. Bwana asifiwe sana. Maana watu wengi wamejua kutoa sadaka ndio muujiza, si ndio? Halo. Lakini Biblia ina challenge, inakuambia toeni mili yenu ikuwe dhabihu ya Bwana. Sasa kama mwili wako hutaki Yesu ubadilishwe ukue na ubebe Yesu, kuna muujiza gani unangojea? Haleluya. Ndio unaona watu wengi wamechelewesha miujiza yao. Unaweza ukafanyiwa muujiza kwanza, kama unaweza ukaamini ukaendelea mbele. Alafu kama hutaendelea mbele kufuata huyo Yesu, Yesu atasimama. Sasa utakuwa ukiendaga peke yako. Nilipata muujiza wangu, Bwana ni mwema, nilipata muujiza wangu. Yesu anakuangalia, ulipata muujiza lakini hakuna siku umerudi nyuma ukashukuru Mungu. Haleluya. Na mimi huwa nacheka sana kwa sababu ile miujiza Mungu anafanya hapa ni mingi sana. Lakini ni wale 10. Wakati wameenda wakakwama ndio unasikia simu. Maana simu masimu nyingine ikikaa kwa masiku mingi haipigwi, mimi naondoka. Ala tukukocha nilima. Wandu banga ndugu hii. Kwasia. Tawo kwa goraba.
Ninyi nachekesha simanyangara kwa nikumbuka. Kuneka na shida aha. Bana benikimbia. He, ekufuma kwapata mujiza bana babuya shingi kuseburie anga mao. Bwana Yesu. Unanipata? Mimi wanaeleza. Mimi sikuambia ukae na mimi hapa. Mimi nataka uelewe neno la Mungu. Madhabahu haya iko hapa, haikoni wake. Mimi wanaeleza nyinyi. Hai, mwingine anakuja hapa. Kutoka Nairobi. Hey, vipi hapa? Sio hapa. Wacha niwaletee viti 100. Bwana Yesu. Kwani basi.